Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen. Jesus.
Amen.
Amen. Yes, hallelujah.
Ninachukua nafasi hii kushukuru kila mmoja kwa kupatikana katika kanisa la Mungu. Na ninashukuru Mungu pia kwa kuwa amekuwa mwema, amenilinda wiki nzima mimi na jamii yangu. Hatujakuwa wagonjwa. Ametupa uzima, ametupa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ushuhuda wangu ya kwamba ninamshukuru Mungu kwa ulinzi na kwa yale ambayo anatenda katika maisha yangu. Ningependa niende katika neno ambalo katika ujumbe wetu tutasoma tu kitabu cha Yohana mlango wa kwanza, mahali ambapo mwalimu wetu wa kwanza alitusomea. Na ujumbe wangu wa leo ni kwamba, je, ukimuona Yesu utamjua? Bwana Yesu asifiwe. If you see Jesus, will you recognize him? Utasema ya kwamba nimemuona huyu ndio Yesu. Nimejua ya kwamba huyu ndio Yesu. Kwa sababu katika wakati huu kuna Yesu wengi, kuna Yesu wa Tongereni, kuna Jehova sijui Wanyonyi, sijui kama bado wako. Tuko na Yesu wengi katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na bado kuna wengine wanakuja. Na sijui kama wewe Mkristo, wewe mtoto wa Mungu ambaye umeketi katika nyumba ya Mungu, utakapomwona Yesu utajua ya kwamba ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio swali langu la leo. Na hilo ndilo ujumbe wangu wa leo. Je, tukimuona Yesu tutajua ya kwamba ni Yesu? Haleluya. Tunasoma John chapter 1. Kwa sababu mwalimu ametufundisha kwamba kulikuwa na neno na huyu neno alikuwa na Mungu na huyu neno akawa Mungu, na akatufunza kuhusu neno ambaye alifanyika kuwa mwili. Lakini sasa ninataka nisome John chapter 1 verse 31. Kwa sababu mwalimu pia aligusia akisema na Yohana Mbatizaji alishuhudia Yesu. He was a witness of Jesus Christ. Lakini hapa sasa Yohana anasema ya kwamba I myself did not know him, but the reason I came baptizing with water was that he might be revealed to Israel. John chapter 1 verse 31. John chapter 1 verse 31. Yohana anasema ya kwamba na mimi mwenyewe sikumtambua, mimi mwenyewe sikumjua Yesu, lakini nilikuja ili nibatizwe kwa maji, ndiposa hata nanyi ndiposa watu wakaje wakamjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yohana anazungumza ya kwamba hata mimi sikumjua Yesu. Lakini ukisoma katika Yohana, Biblia inasema ya kwamba na huyu neno, hakuna kile ambacho kiliumbwa pasipokuwa na neno. Na tena linasema pale juu, na Mungu mwenyewe akamtuma Yohana Mbatizaji aje akamtambulishe Yesu Kristo. Lakini katika neno Yohana anasema na mimi mwenyewe sikumjua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali langu ni la leo ni kwamba, je, ukimwona Yesu utamjua? Ni wangapi wanasema ya kwamba akimwona Yesu atajua kwamba huyu ni Yesu? Kama utamuona Yesu na umjue kwa ishara ya mkono. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema ya kwamba tukimuona Yesu leo, hata nikuwe natembea tu barabarani na nigongane na nitajua huyu ni Yesu? Kama utamjua, inua mikono juu.
Kumaanisha hatujiamini. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamngoja nani? Tunangoja mtu mwenye hatumjui, mwenye akikuja hata hatutajua kama ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanasema nikikutana tu hivi na Yesu nitamjua ya kwamba huyu ni Yesu, kwa ishara tu ya mikono? Ni mchungaji wetu tuna Bishop Harrison anasema, hao ndo anasema wakimuona tu hivi na atajua kwamba huyu ni Yesu. Haleluya. Sasa Yohana, ukisoma Yohana, ukitaka kujua Yohana Mbatizaji, Biblia inasema ya kwamba na malaika Gabrieli alifika kwa Zakaria akamwambia kwamba utampata mwana ambaye atajawa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa Yohana mwenyewe anasema na mimi sikumjua. Yaani alikuwa anabatiza watu lakini hakumfahamu Yesu. Huyu ni Yohana ambaye Mungu mwenyewe amemtuma akamtambulishe Yesu katika dunia hii. Sisi wote hatujui Yesu atakuja namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna story ambayo nilikuwa ninasoma tukiwa watoto, tulikuwa tunaambiwa ya kwamba kuna mama mmoja alikuwa anaomba Mungu, ninataka nikutane na wewe Yesu. Anaomba Mungu, Mungu ni Yesu, ninataka nikuone, ninataka nikuone. Lakini akishamaliza kuomba wanasema kuna mtu ambaye tu anakaa chokora hivi mchafu mchafu tu, anabisha mlango. Huyo mama akifungua anasema na sasa huyu ni nani tena? Anamfukuza. Mimi sijaomba mtu kama wewe tena. Anarudi kwa magoti anaambia Yesu, ninataka nikuone. Siku ya pili akifungua mlango anapata ule jamaa tu tena bado amerudi. Akamfukuza, akamwambia haustahili hata kuingia katika nyumba yangu kwa sababu ninamtegemea mgeni wa maana sana ambaye ni Yesu. Akafukuza ule jamaa tena, akarudi tena akapiga magoti, Yesu ninataka nikuone. Ule mtu akarudi tena tuna matambara zake akiwa ni mchafu, na akabisha mlango. Ule mama akimwangalia akamfukuza, akamwambia nisikuone tena siku ingine. Aliporudi tena kupiga magoti na kuomba, Yesu akamwambia nimekuja kwako mara tatu ukinifukuza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninauliza leo, utakapomuona Yesu utamjua kweli? Kwa sababu wakati huu Yesu ni wengi. Sisi tunajua tu Yesu wa Kenya, lakini hatujaona bado Yesu wengine wa kule hizo nchi zingine. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unatarajia Yesu atakuja kwa njia gani? Wengine wanaona ni kama venye Yesu alipaa. Unajua siku hizi tumedanganywa na picha ambazo zimechorwa za Yesu. Yaani tunatarajia mtu ambaye ni mzungu, ambaye nywele zake ni refu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatarajia mtu ambaye amevaa kanzu ya white. Tukiangalia miguu amevaa kala, na tukiona kama ametoka juu akishuka tutajua kwamba ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu akikuja hapa na avae suti na aseme kwamba mimi ndo Yesu, ai, kila mtu atasema hapana, sisi tunatarajia Yesu ambaye amevaa kanzu ya white. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe unatarajia Yesu akuje kwa njia gani? Sijui wewe unatarajia Yesu. Sijui Yesu akishuka kama utamtambua. Na ndio maana siku ya leo tunasoma kuhusu kumjua Yesu. Je, ukimwona Yesu utamjua? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukiangalia hali ya sasa, watu wamechoka tayari. Watu wamechoka kungojea Yesu. Kuna wale wamekaa tu wanasema wacha tungoje dunia ishe. Wanaona maisha yao imefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wanaona ya kwamba maisha imefika mwisho. Huenda ikawa amejaribu kutafuta kazi, vitu haziendi vile ambavyo anatarajia. Amejiweka kwa wachungaji waongo, wale ambao wanakuambia wewe leta kitu nikuombee na Mungu atakutendea. Ameuza shamba, ameuza mali, amepoteza kila kitu, hakika matumainio yake kwa wachungaji, lakini hakuna kile ambacho amepokea. Sasa amekata matumaini, amepoteza matumaini kwa Yesu. Hiyo ndiyo hali ambayo iko sasa. Hali ambayo ukiangalia makanisa watu wanadharauliwa, wachungaji wanadharauliwa, dhambi imezidi makanisani, watu wanahisi ya kwamba makanisa si mahali pa salama. Sasa mtu anahisi ni heri nikae nyumbani kushinda niende kanisani, kwa sababu Wa Sodom na Gomora walitaka kulala na wanaume wale. Wakati Lutu anasema niko na watoto wangu wasichana ambao ni bikira, acha niwapatie, wanasema hapana. Yaani mwanaume anafurahishwa na mwanaume mwenzake. Je, tunaona kama ni jambo la kawaida kweli? Katika nyakati hizo Noa pia alikuwa anahubiri Injili akiwaambia ya kwamba tubuni kwa sababu ni hizi ndizo nyakati za mwisho. Lakini watu walisema tumesikia mambo haya mara nyingi, tumeyaona, lakini dunia haijawahi isha. Watu walikuwa wamekata tamaa kwa kumngoja Mungu. Watu walikuwa wamekata tamaa kwa kumngoja Yesu akuje. Hizo ndizo nyakati ambazo tuko ndani wakati huu. Sasa Yohana anasema ya kwamba hata mimi sikumtambua Yesu, hata mimi sikumjua Yesu. Na ndipo tunauliza siku ya leo, je, Yesu akishuka tutamjua ya kwamba ni Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Si mambo ya kawaida kuona watu wanauana. Unapata mama ameua mtoto, bwana ameua bibi. Si mambo ya kawaida, ni mambo ambayo yalitendeka pale nyuma, lakini bado yanazidi kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Bado yanazidi kutendeka katika nyakati hizi. Sasa tunataka tujue Yohana alijuaje Yesu, kwa sababu alimuona Yesu lakini hakumjua. Sasa alimjuaje Yesu? Biblia inasema alionyeshwa na Roho Mtakatifu. Wakati Yesu alikuja kubatizwa na Roho Mtakatifu akashuka, na Yohana akaonyeshwa kwamba huyu ndiye mwana wa Mungu, huyu ndiye Mesaya ambaye mmekuwa mkimngoja. Biblia inasema ya kwamba na wakati huo huo huyu Yohana akamtambulisha Yesu katika mji wa wana wa Israeli, akamtambulisha Yesu. Lakini kinachonishangaza ni kwamba wakati Yohana anashikwa gerezani, anatuma wanafunzi, endeni mkaulize, kweli ule ni Yesu kweli? Huyu ni Yohana ambaye ako na Roho Mtakatifu, ameonyeshwa na Mungu ya kwamba huyu ndiyo Mesaya, lakini tena bado ako na shauku. Hatujui Yesu atakuja vipi, hatujui atakuja na akae nasi kama mwanadamu tu na kisha amue kunyakua walio wake na aondoke nao. Lakini katika siku ya leo, kitu ambacho ningependa niseme, maombi yetu ya kila siku ni kwamba Mungu usiondoe Roho Mtakatifu ndani mwetu. Mungu usichukue Roho Mtakatifu ndani mwetu. Kama Yohana alionyeshwa na Roho ya kwamba huyu ndiye Mesaya, kumaanisha tukiwa na Roho wakati ambapo Yesu anashuka, hatutaitisha msaada kwa mtu, hatutataka kuulizia watu ya kwamba je, huyu ndio Yesu ama si yeye. Maombi yetu ni kwamba Mungu asiondoe Roho Mtakatifu ndani mwetu. Hiyo ndio maombi ambayo tunapaswa kuomba kila wakati, kwa sababu tunapokuwa na Roho Mtakatifu hatutachoka na kumngoja Mungu, hatutakata tamaa katika kumngoja Mungu, hatutakata tamaa katika maisha hii ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliishi miongoni mwa wanadamu. Mwalimu amesema ya kwamba alifanyika kuwa mwili, lakini watu walimwangalia Yesu wakasema, na wewe si tunakujua, baba yako si alikuwa ni fundi wa mbao, wewe si tunakujua mahali ambapo umezaliwa. Lakini siku ya leo katika ujumbe wangu ni kwamba Mungu asiondoe Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na Roho Mtakatifu tutamjua Yesu atakapokuja. Tukiwa na Roho Mtakatifu hatutachoka katika maisha hii, hatutachoka katika safari hii. Haleluya. Sijui kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunapatana. Wakati ambapo Yohana alionyesha Mungu na Roho Mtakatifu ya kwamba huyu ndio Yesu na huyu ndio Mesaya ambao mmekuwa mkimngoja. Biblia inasema ya kwamba na Yohana alipotamka hivi, wanafunzi wake wawili wakamfuata Yesu kwa sababu walitamani kumjua huyu mtu ambaye nabii anasema ya kwamba ni Yesu, nabii anasema ya kwamba ni Mesaya, tunatamani tumjue. Jambo la pili, nimesema jambo la kwanza, Mungu asiondoe Ndani mwetu. Jambo la pili ni kutamani kumjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kutamani kumjua Yesu. Wakati wanafunzi walisikia kwamba huyu ndiyo Mesaya, waliachana na Yohana mahali pale, wakasema lazima tutaambatana na huyu mtu. Wakaambatana na Yesu. Yesu anawauliza, na kwani mnaenda wapi? Wakamwambia, sisi tunataka tujue mahali ambapo unaishi. Yesu akamwambia ni sawa, nitawapeleka mpaka mahali ambapo ninakaa. Na Biblia inasema na siku hiyo Yesu akabadilisha jina ya Petero ambaye alikuwa anaitwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu ya Simon ambaye Biblia inasema kwamba alimfuata Yesu. Wakati Yesu alimtazama akamwambia, kuanzia sasa ninakupatia jina Sefas, kumaanisha wewe ni Petero. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha jina Petero ni jina ambayo Yesu alimpatia, haikuwa ni jina yake. Wakati unatamani kumjua Yesu, wakati unatamani kukaa na Yesu, lazima atabadilisha majina yako. Hautaitwa ile jina ambayo watu wamezoea. Haleluya. Hauwezi ukabaki jinsi ambavyo ulivyo. Unapokuwa na tamaa ya kumjua Yesu, unaanza kufanana na Yesu. Na ndiposa mwalimu anasema ya kwamba na wale ambao wamempokea Yesu na kumwamini Yesu wamefanywa kukuwa wana wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba sio wana kwa sababu ya wanadamu, sio wana kwa sababu baba ametaka kukuwa na mtoto, sasa amekuwa na mwana, lakini Biblia inasema ya kwamba wamekuwa wana wa Mungu, watoto ambao wamezaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanakuwa watoto ambao wamezaliwa na Mungu.
Yes. Amen.
Unajua kuna ile ambayo unazaa mtoto umetaka kukua baba, hata unatamani pia uitwe baba kama watu wengine. Nataka nikuwe baba fulani. Yaani umeamua ninataka nikuwe mzazi. Lakini sasa Biblia inasema ya kwamba sio vile ambavyo sisi tunafikiria. Haleluya. Unaweza ukapata wewe ni baba ndio. Maybe wewe ni engineer lakini umezaa mtoto na huyu mtoto hatakuwa engineer, labda amekuwa mchungaji. Unaona utofauti? Kuna mchungaji na kuna engineer. Lakini sasa Mungu anasema ya kwamba na wale ambao wamemwamini na wakamkubali wanakuwa watoto ambao wamezaliwa na Mungu. Kumaanisha tunafanana na Mungu. Tunapokaa katika dunia hii, sisi tunamtambulisha Mungu. Wanapotutazama wanamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtambulisha Mungu katika dunia hii. Na tunapomtambulisha Mungu, Biblia inasema ya kwamba na hakuna mtu yeyote katika dunia hii ambaye amewahi muona Mungu. Lakini wale ambao wamemuona mwana ambaye ni Yesu, wamemuona nani? Wamemuona Mungu ambaye anawakilisha Mungu katika dunia hii. Sijui kama ninawapoteza ama tuko pamoja. Unapotaka kumjua Yesu, wakati Yesu atakuja utamjua aje? Kupitia Roho Mtakatifu. Na kutaka kumjua Yesu, wakati ambapo unataka kumjua Yesu, Biblia inasema ya kwamba na majina yako yanabadilishwa. Unakuwa wewe ni mzaliwa wa Mungu, si wa binadamu. Kumaanisha wewe ukiwa katika dunia hii unawakilisha Mungu. Haleluya. Wewe unawakilisha Mungu na tayari utakuwa umemuona Yesu. Kama umemuona Yesu, umemuona nani? Umemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bado tuko pamoja. Utamjuaje ya kwamba ni Yesu? Wakristo wengi siku hizi wanapotea kwa sababu wanakimbilia zile miujiza. Na hizo vitu zote zimeandikwa katika Biblia. Zimeandikwa katika neno. Watu wanataka mahali ambapo vitu zinafanyika.
Lakini sasa utamjuaje ya kwamba ni Yesu ameshuka? Sio wengi watamjua, kwa sababu wengi wanapotea. Biblia inasema na hata wale ambao ni waumini, wale ambao wamechaguliwa na Mungu watapotezwa. Haleluya. Si members peke yake, si wale washirika peke yao, lakini usiposimama vizuri katika wito wako, utafanya nini? Utapotoshwa na wale watu ambao wanajiita kwamba Yesu yuko mahali hapa. Yesu ako katika maji hii, ukiingia kwa hii maji unapona. Yesu sijui ako kwa hii mafuta, ukijipaka ama ukikunywa mafuta haya unapona. Yesu ako kwenye vitambaa, ukichukua hii kitambaa na uweke kwa kichwa unapona. Wachungaji wengi wanapotoshwa, manabii wengi wanapotoshwa, lakini ni vitu ambavyo vimeandikwa. Kumaanisha ndugu na madada, siku ya leo ningependa niwahimize tusimame wima katika ufalme wa Mungu. Tuombe Mungu Roho Mtakatifu tusaidie, na tuombe Mungu ile tamaa ya kutamani kumjua, ya kutaka kumjua na kumfahamu. Na Mungu atufanye kuwa watoto wake, tukamwakilishe vizuri katika dunia hii. Wakati ambapo atakaposhuka, sisi wote tukamuone. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wote tukamtambue ya kwamba ni Yesu. Haleluya. Tusimame kwa miguu yetu. Nataka uende tu mbele za Mungu na ukaambie Mungu, usiondoe Roho Mtakatifu ndani mwangu. Kama alikuwa amelala, mfanye basi amke, akatende kazi, akanipe.